Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mabehewa 1165 sawa na tani 45,720 yamesafirishwa kwenda nchi ya Uganda, Sudani Kusini kupitia ushoroba wa kati kwa njia ya reli na meli kwa kipindi cha mwaka mmoja tangu njia hiyo ifunguliwe mwaka jana. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Uchukuzi Mawasiliano wa Tanzania Isack Kamwelwe wakati wa hafla ya kutangaza ushoroba huo katika bandari ya Kusini jijini Mwanza.
4 mwezi wa 6 2018, wakati huo na mimi nikiwa ni waziri wa wizara hii, jumla ya mabehewa 1165 sawa na tani 45,720 zimekwisha safirisha kupitia ushoroba huu kwa njia ya reli na maji. Kati ya mzigo huo mabehewa 874 sawa na tani 34,960 yalibeba mzigo wa WFP. Tunawashukuru sana WFP. Kwa takwimu hizo, WFP wamechangia takriban 75% ya mzigo wote uliosafirishwa katika kipindi hiki. Ni imani yangu kuwa WFP wataendelea kutumia ushoroba huu katika kusafirisha mizigo yao iendayo Uganda na Sudani ya Kusini. Ndugu wananchi, naomba sasa nitumie fursa hii kutoa wito kwa wananchi wote, wafanyabiashara na taasisi zote kwa ujumla.
Naye kiongozi wa WFP tawi la Tanzania Michael Dunford amesema mpango huo unalenga kupunguza tatizo la utapiamlo na kusaidia wakulima wadogo.
Pia meli itaondoka na mabehewa 19 ambayo yamebeba chakula kwa ajili ya msaada wa kibinadamu, na mzigo huu unapitia Uganda ambao wanasaidia kuwahudumia hao wakimbizi, lakini kwa ujumla wake huu ni kwa ajili ya wakimbizi wa South Sudan ambao kwa ujumla kuna wakimbizi zaidi ya milioni 1, milioni 4 na laki 5 ambao tunahudumia. Na hiyo inatoa mchango mkubwa sasa kwa uchumi wa Tanzania kwa sababu kuna chakula ambacho kinazalishwa hapa na tunakinunua hapa nchini.
WFP is committed, thank you. WFP is committed to this corridor, but we would also encourage the private sector in Tanzania and elsewhere to start to utilize it further, because we see this as a very efficient, cost-effective way of transporting commodities and stimulating trade between countries.
WFP inatumia nguvu zake zote kuhakikisha kwamba usafiri huu unafanya kazi vizuri, lakini ingependa kuwaomba wafanyabiashara wa nchini nao waje waungane na WFP kutumia usafiri huu kwa sababu una gharama nafuu na unaongeza uchumi wa nchi.
In Tanzania, the World Food Programme is working to develop a better future for vulnerable families through combating malnutrition, supporting smallholder farmers, and providing assistance to the refugees and the host communities who are housing them.
Wakuu wa mikoa ya Mwanza na Geita wamesema hatua hiyo inafungua fursa za uwekezaji na kukuza uchumi kwenye mikoa hiyo.
Zote za kisiasa, kijamii na kiuchumi. Kuwepo kwa hii Lake Victoria Corridor na ufanisi ambao umeletwa kwetu sisi hapa umechangia sana kwenye kuchangamsha uchumi wa Mwanza, kwa sababu sasa shughuli zimekuwa nyingi, kuhudumia watu, mizigo imeongezeka. Kwa hiyo wananchi wa Mwanza wanapata fursa ya kiuchumi, na mwisho wa siku watu wakiwa stable kiuchumi, manake kunakuwa na utulivu na amani, na kazi zetu wengine zinakuwa rahisi. Mheshimiwa Waziri, kama unavyojua, Mwanza ndio hub ya Afrika Mashariki.
Kuliko inazosafirishwa kwa kupitia barabara. Kwa hiyo bandari hii inapozidi kuimarishwa pamoja na kwetu Geita, bandari ya Nyamirembe itatusaidia sana katika kuchukua nafasi ya soko hili la Afrika ya Mashariki. Bidhaa zinaweza zikasafirishwa kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine na kwa bei nzuri sana. Kwa hiyo miongoni mwa sifa kubwa ya kuwa na mahusiano na nchi jirani zaidi ni kiuchumi, win-win situation. Sisi tuna nini, wao wana nini. Kwa hiyo mimi ni shuhuda kwamba wafanyabiashara, Wawekezaji, wakulima wana uwezo sasa wa kujua kwamba wanaweza wakasafirisha mizigo.
Njia hiyo ilifunguliwa Juni 24 mwaka 2018 kwa kusafirisha mabehewa 19 kutoka bandari ya Mwanza kwenda Port Bay nchini Uganda tangu usafiri huo ulipokwama kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita.
E bwana e, umesikia kuhusu mchongo wa Mwanaspoti? Sasa waweza shinda bodaboda, smartphone na pesa taslim mpaka milioni 10. Ni rahisi sana. Nunua gazeti lako la Mwanaspoti, jaza taarifa zako kwenye kuponi iliyoko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti na iwasilishe kwenye ofisi ya Mwananchi Communications Limited au muuza gazeti yoyote aliye karibu yako ili kushiriki. Draw itachezeshwa kila wiki kupata washindi watano wa pesa taslim, yani kila mtu laki laki, washindi wengine kibao kujinyakulia smartphone na bodaboda. Na sio hayo tu, endelea kununua gazeti la Mwanaspoti, shiriki mara nyingi uwezavyo ili kujiongezea nafasi ya kushinda mpaka milioni 10 kwenye draw kubwa ya mwisho wa promotion. Sasa kamatia gazeti lako la Mwanaspoti kila siku, shiriki na ushinde mchongo wa Mwanaspoti.
Subscribe MCL Digital.